Oya ni aje ni aje, welcome back to PermianTV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni Toxic Lyrikali, Wakuu na Mauru Gwash. Hii beef ni ya Toxic Lyrikali na Buruklyn Boyz. Sijui mbona Wakuu wana try ku squash beef. Toxic Lyrikali aliignore diss track zao, so watulie. Wakuu wamedrop doba inaitwa Kiboko ya Denzel aimed at Toxic Lyrikali na 34 Brick. Wakuu wanafaa wa beef na 34 Brick, sana sana Mauru Gwash. For now tunataka beef ya Big Boys na Manati. Either way, nimesikiza hiyo diss track ya Wakuu na iko chini, inaitwa Kiboko ya Denzel. Baba Hakim anajichocha vile yeye ni Morio na AJ, then anaendelea anasema that yeye ndo alianzisha hiyo beef ya Manati. But niko sure Toxic hakureply cause hakuelewa smoke ilitoka wapi. Baba Hakim alimdiss out of the blues. Then Baba Hakim anaongelea ile riba ya Air Force ya red, anasema ati Mr. Right ndo alivaa hiyo shoe as a friend, akadiss Manati instead. Hizi beef ni ngori, ati Manati wanakulana na Mauru Gwash, ati Mauru Gwash ni kachik. Hivyo ndo Baba Hakim anasema. Then Roller anaingia anaambia Gwash that yeye si Mauru, yeye ni Bano na ati Only Mo ni mtoi wa Bafu. Then anasema ati Mauru Gwash ni vixen cause alitokea kwa ile vida ya Germany ya Buruklyn Boyz. Hiyo diss track sio mbaya vile, but Wakuu wanafaa wa diss Mauru Gwash cause anabonga sana. Though najua Mauru Gwash hawezi reply. Mauru Gwash ni kaa Patelo tu, kubonga tu kwa mneti bila actions. Na cheki pia ameinvolve Wakadinali kwa hii beef. Anasema that Wakadinali ni walevi sana, hawatambui. Hebu tucheki hii vida.
Sisi ni raw, real raw and rare, kama ile Wakadinali, unaona?
Lakini watu watambui bado.
But bado pia wasi watambui, wanalewa sana. So kitu iko ni ati nini, marapa mko chini, bila kututaja amwezi do shit. Na mi hata sitaki kuwapea clout saa.
Bila mimi kukubless hauwezi kafi.
Bila mimi kukubless huwezi kafi. Niliwapata kwa game. Niliwapata kwa game. Naona venye tumewachapa 10 nil.
Mauru Gwash anabanja sana. Sidhani Wakadinali wanaweza address beef za ufala. Hata Sewersydaa alisema that yeye ni mzae, asikuwe involved kwa beef za mateenager. Na by the kuna fan aliuliza Sewersydaa kama wanaweza fanya collabo na Nyashinski. Ya Sewersydaa akasema that mtu akijifanya sukari unajifanya chumvi. Ni kama Wakadinali waliomba Nyashinski collabo, Nyashinski akadinda. Lakini watu wanadandia hii beef cause ndo ina trend. Na cheki OG na Oxide wamedrop ngoma inaitwa Stima, though nasikia ni ya 2 months ago, but kwa verse ya Oxide ana mention story ya Mosiria, of which I think ni unnecessary. Ya hii beef ni kama wave, na cheki hadi Mosiria ameingia studio ana record diss track. Ni ufala tu yani. Lakini OG nilicheki wanawako na project na Johnny Vigeti, na anasema that watoi wakimalizana na hizo Afro Cinema wazae waingie sasa. Wacha tutegee hiyo project. Najua Johnny Vigeti ni goat. Saa hii kama msanii hufai kudrop ngoma cause utaisikiza peke yako. Focus yetu iko kwa hiyo beef. Then story ingine na cheki ni ati Patelo amechallenge Mauru Gwash match kwa arena wapigane majembe 1 2 1 2. Ya hebu tucheki hii vida.
Na ifikie Geoffrey Mosiria, sawa. Hiyo siku Mauru anapigana na Dimanga, nataka match na Mauru Gwash wa 34 Brick, sawa, one on one. Nataka tumalizane na mimi na Kanono, sawa. Kanono, wajisikia umejaza knuckle, wata round 1 sio niko utapumua we takataka, ndakumaliza. Ni VJ Patelo versus Mauru Gwash 34 Brick, Bombo clat.
Wacha tuone kama Bano atareply. Najua Bano ni Mauru Gwash, nasikia wanamuita Kanono. Sijui kama mlicheki ile story ya Fathermoh, ile day Toxic aliround Tipsy G. Fathermoh alihepa cause Toxic huwa na pull up na mbogi. Anasema kuna mtu aliingiwa kidevu. But anyway, Nilifanya video about that story, make sure umeipitia. Hii mbogi ya Toxic kina 34 Brick hawatoi diss tracks, wamekaa tu. Sasa wanamfanya akae hopeless. Cause majuzi pia nilicheki Kapitani akiwa live, alikuwa anasema that Toxic ni mtoi wa single mother, ati sijui amewapea platform, kila mtu anataka kumuona chini. Kapitani tulia, Manati ndo alianza hii beef, adeal nayo na ikiwezekana msaidie kureply. Hebu tucheki hii video ya Kapitani, ni kama analia ama zime nice. Ya, hebu tucheki hii video.
Toxic ni kijana wa single mother. Ama Brooklyn Boys mnachocha chocha. Ama Brooklyn Boys mnachocha chocha, ni mavijana wamefanywa kila kitu na mamama zao, mababa zao, wanadandia success ya kijana. Kijana ameinuliwa na God. Wanadhani kufika mainstream dunia yote iki nini? Ni nyinyi mnaongeaga nyinyi. Kijana amefika mainstream. Ndoto yako, ndoto yangu. Walai ninyi ni maumbu. Anaona huko kwa comment section, nyinyi ni maumbu. I thought so. Mnaongelea kiburi ya Toxic na nyinyi hakuna kitu mmefanya kwa hii life. Ushai build kitu wewe? Halo! Ushai build kitu kwa hii life na watu wengine wanataka kukuona uko chini wewe? Ushai jaribu hiyo kitu? Ushai jaribu kubuild biashara na mtu anataka uende chini ndo mjue venye ina feel? Kijana yetu ametufungulia njia, si tumepata hope. Enyewe hadi sisi tutaondokea hii udu. Anyway.
Anyway, wacha tutegee reply ya Big Boys kwa Bad Everyday. Naona wanapika. Yeah, otherwise ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.